Viongozi wa Ethiopia na Eritrea wamechukua hatua ya kipekee kutangaza kuanzisha upya kwa uhusiano kati ya nchi zao mbili baada ya miaka 20 ya uhasama kwa kufungua tena ofisi zao za ubalozi. Uamuzi huo ulitangazwa wakati wa mkutano wa kwanza kati ya viongozi wa nchi hizo mbili mjini Asmara tangu kumalizika kwa vita zaidi ya miaka 20 iliyopita. Abdushakur Aboud anaripoti zaidi.
Ni kwa furaha, shangwe na nderemo jinsi waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed alivyopokelewa mjini Asmara, Eritrea jana mwenzake Isaias Afwerki pamoja na wananchi wa nchi hiyo, akianza ziara ambayo haijawahi kufanyika kati ya viongozi wa nchi hizo mbili. Viongozi hao walikumbatiana na kufurahia ngoma za kienyeji wakati wa dhifa ya kitaifa jana usiku, na mara moja kutangaza kwamba watafungua mawasiliano ya simu yaliyositishwa zaidi ya miaka 20 iliyopita kati ya nchi hizo. Na Ethiopia ambayo ni nchi isiyopakana na bahari hivi sasa itaweza tena kutumia bandari za Eritrea. Rais Afwerki alimpongeza Dr. Abiy kwa kuwaunganisha tena pamoja watu wa nchi hizi mbili ambao ni ndugu kutokana na mageuzi yake ya kipekee.
ወሰዶ ሕርያ ቀሊል ሕርያ ኣይኮነን።
Hisia aliyoleta Dr. Abiy haielezeki. Kwa hakika furaha na hisia watu walionyesha hii leo ni ushahidi kamili kwamba nafasi zimefunguka kwetu sisi, na ni matumaini tutazitumia vizuri, kwani tumepoteza mengi kabisa kwa zaidi ya miaka 25.
Abiy kwa upande wake alitangaza kwamba shirika la ndege la Ethiopia litaanza tena safari zake huko Eritrea na kusema ukuta uliojengwa dhidi ya matakwa ya watu wao na kubaki kwa zaidi ya miaka 20 utavunjwa.
ድማ ወዲ ዓፈይ። ክቡራት ህዝብታት ኢትዮጵያን ኤርትራን።
Ikiwa kuna amani kati ya Eritrea na Ethiopia, kanda ya pembe mwa Afrika itakuwa kanda ya amani na maendeleo. Watu wetu waliotawanyika kama wakimbizi kote duniani wataweza kurudi kwa heshima. Raia wetu hawatouzwa tena na kubadilishwa kama bidhaa.
Matukio haya yote yasiyotazamiwa na kufanyika kwa ghafla yanatokana na juhudi za amani za waziri mkuu mpya mpendwa wa mageuzi wa Ethiopia Abiy Ahmed. Wakati alipokuwa anaapishwa mwezi Aprili, aliahidi kwamba ataleta mageuzi ya kidemokrasia nchini mwake. Mara tu baada ya kuapishwa, alichukua hatua za kipekee za mageuzi ndani ya nchi, ikiwa ni pamoja na kuachia huru wafungwa wa kisiasa na waandishi wa habari na kuitisha mkutano mkubwa wa amani kwenye uwanja mkubwa wa Addis Ababa ambao haujawahi kufanyika. Kulitokea mlipuko wa bomu na watu 130 walijeruhiwa na wawili kuuawa. Alishangaza dunia tena alipotangaza mapema mwezi Juni kwamba atakubaliana na uamuzi wa Umoja Mataifa juu ya mpaka kati ya nchi yake na Eritrea na kutekeleza makubaliano ya Algiers yaliyomaliza vita vya miaka mingi kati ya mataifa hayo mawili. Eritrea ilijinyakulia uhuru kutoka Ethiopia mwaka 1993. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.